Niko na diwani wa kata ya Zingiziwa, moja kati ya kata muhimu sana kwenye kata zetu za hapa nchini Tanzania. Ni muhimu sana na atakueleza vizuri, utajua umuhimu wake. Mimi ni David Rwekiza Runyagira Big Daddy. Mheshimiwa diwani, salama?
Salama kabisa. Kwa majina naitwa Maige Selemani Maganga, ni diwani wa kata ya Zingiziwa ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Halmashauri yetu ya jiji na kata 36. Kwa kata ya Zingiziwa ni kata mojawapo ambayo iko ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam.
Kumekuwa na taarifa ambayo imetembea kidogo kwenye mtandao wa kijamii na in fact pia hata sisi kwetu imepita kwamba kuna mwananchi wako mmoja ambaye mtoto wake alikuwa ameumia vidole, ameunganika vidole, lakini kwenye harakati za matibabu alisumbuka sumbuka kidogo na mpaka akaja kupata matibabu hivi karibuni. Ni nini kilichelewesha kupatikana kwake matibabu?
Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Unajua kakaangu, maradhi ni sehemu ya ibada, lakini maradhi ni mtihani. Sasa huu mtihani au ibada utaitumia vipi? Mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimechaguliwa kuwa diwani 2020. Niliona ile clip ikisambaa, mama akilalamika anatumika katika majukwaa ya kisiasa. Mtoto ana miaka 7, mimi na miaka 4. Sasa nachoweza kusema cha kwanza, tuko katika kipindi cha chaguzi zimekaribia. Pamoja na kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, watu wanatafuta vichangamoto ili labda wapate umaarufu. Kuna zile kitu kama drama, umeelewa? Lakini nikiri mimi kama diwani na mipaka yangu ya kazi, lakini na miongozo. Hata kwa kuna mgonjwa siendi kutoa oda huyu mgonjwa atibiwe, ila najua zile taratibu za kwenda. Kwa hiyo nitalieleza ili wananchi walijue. Kwanza, hakuna mwananchi anaweza akatumika katika majukwaa ya kisiasa, kwa sababu hata utekelezaji wa ilani unaenda kuigusa jamii, kwa maana tunasema miundombinu, elimu, mazingira. Hakuna lile neno la individual, tutamfanyia hichi kitu huyu mtu, tuchagueni. Kwa mama hajatumika katika majukwaa yote ya kisiasa. Lakini cha pili, mimi nilikutana na yule mama mara moja. Nilikuwa nimeenda katika mkutano wa wananchi pale Zogowali, nikialikwa kama mgeni rasmi. Kwa nikafika pale katika mkutano wa Zogowali, niko na polisi kata, mtendaji kata na viongozi wa ule mtaa. Kwa tukaanza ule mkutano, akatakiwa diwani apande aseme, nikapanda nikatema cheche vizuri sana. Nashukuru sana kwa sababu kata yangu ndani ya kata 36 zinazounda jiji la halmashauri ya Dar es Salaam imenufaika sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia Mheshimiwa mbunge. Kata yetu imeweza kupata zaidi ya bilioni 10 katika 2020 mpaka leo 2024. Kwa nina mengi ya kusema mazuri. Baada ya kusema yangu na kumaliza mazuri, kikatokea kipengele ambacho kilileta sitofahamu, kwa maana kulikuwa kuna mtu anaitwa mdau anakuja kutoa vifaa vya ulinzi shirikishi, kwa maana hizi tochi. Sema hizi protocol, diwani ndio mwenyekiti wa maendeleo ya kata, ndio mgeni rasmi. Akishaongea akimaliza mkutano unakuwa umeisha. Wakasema bwana anakabidhi mara moja, tulikosea, alitakiwa akabidhi. Kasema okay, sio mbaya, jambo la kimaendeleo, sisi tunapenda ulinzi, hakuna maendeleo bila ulinzi. Bana akakaribishwa pale, alivyokaribishwa akaniomba sasa, yeye kashika mic akaniomba, Mheshimiwa diwani, njoo sasa nikukabidhi. Kasema mimi sio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi, katika mimi ni mwenyekiti wa maendeleo, katika ulinzi yupo mtendaji wangu kata, yeye ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi. Sasa ikabidi mtendaji aende kwenda kupokea vile vitu. Wakati yule bwana anaongea akasema tena, na bora mheshimiwa diwani yuko hapa, yule mama mwenye mtoto, yule mama mtoto wake ana matatizo ya mikono aje, na yule mama mwingine aliyojifungua watoto hapa, mheshimiwa diwani yupo, kwa hiyo atasema jambo na imani hili tatizo litakuwa limeisha. Yaani mtu kachukua refa yeye, kacheza mpira yeye, kafunga goli yeye, kapiga filimbi yeye ya goli. Kwa yule bwana alivyosema yale maneno, mimi nikashangaa kwanza. Sasa wewe bwana sio mwenyekiti wa mtaa, sio ngozi wa chama, unaniambia niseme. Lakini cha pili, kuna haki za watoto. Yaani huwezi kumchukua mtoto ukamleta pale hata kama kuna shida, mbona huyu mtoto sijawahi kumuona?
Basi yule bwana akajipambanua zaidi, mimi nitatoa 100,000. Kwa kwingine mheshimiwa diwani, kwa pale kwa kuna mtendaji. Na mimi kwa sababu nimekaa ndo mgeni rasmi utakiwa kuinuka inuka protocol. Kwa mtendaji akamvuta pembeni, akaongelea na yule mama, bwana njoo katika ofisi ya mtendaji ili tufate zile procedure. Kuna taratibu za kiutendaji. Kweli yule mama alienda katika ofisi ya mtendaji. Pale katika zile ofisi zetu za kata tuna wakuu wa idara kila sehemu. Kwa pale kuna watu wa maafisa ustawi wa jamii. Kwa akafanya discussion ya ustawi wa jamii, mtendaji pamoja na mama. Wakasema sasa kwa kuanzia ofisi ya mtaa wako husika itamwandikia barua mheshimiwa DC ili jambo liendee pale. Kwa unaenda katika ofisi ya serikali ya mtaa. Akaenda mama katika ofisi ya serikali ya mtaa ya Zogowali. Alipofika pale akaandikiwa barua. Akasema hana nauli. Akapewa nauli shilingi 5,000. Yule mama akaondoka. Yule mama akaondoka, hajawahi kurudi hata siku moja. Nimekuja kuona sasa hizi drama za hizi video. Make bora hata ningesema Hollywood, hata level ya Kaole sanaa sijafika. Sasa kaanza mara mama anamlilia mheshimiwa rais. Sio nzuri sana kutumia maradhi kama kipengele cha kujulikana, kwa sababu hata mimi natibia watu, lakini kwa sababu ni sehemu ya ibada sina sababu ya kutangaza. Kwa yule mama sasa nikaja kuona ile video, nikaja kushangaa sana video, mama analia, wananitumia, nimechoka. Akaenda mbali zaidi akasema na wananchi na serikali waangalie madiwani. Sema huyu mama kwanza, cha kwanza ingetoa elimu nzuri tu katika jamii, kwa maana baadhi ya kina baba sio wastaarabu. Yule mama baada ya kujifungua mume wake alimwacha, ambaye ndo mfariji namba moja wa kulea ile changamoto. Kwa yule mama katoka kote kule kwenye kuasi watu wasiwatenge, mama kaenda moja kwa moja kwenye kulalamika, anatumika kisiasa. Sasa ile sio nzuri sana, na mimi niliitizama, nikaitizama, nashukuru kwa sababu na nyie ni chombo kizuri, nawapongeza sana. Mmeweza kuja kubalance story. Ni muda tu wa uchaguzi, mambo mengi sana yanafanyika, lakini hata mimi na taratibu zangu, tuna shule tunazijenga, lakini kukiwa kuna shida shule siendi mimi kufika kumkunja mwalimu, naenda kwa afisa elimu. Tuna wale watoto wako wengi tu, na mimi nimpongeze na nimshukuru na nimwombee dua, na watoto kama wale wako zaidi ya 20, mtangazaji. Sasa kuna ile kitu baada ya kufanyika kazi kubwa, mtu leo anaweza kaja labda katika kata yangu na mitaa 8, kata yangu ina zaidi ya watu 73,000, ule mtaa alioko una zaidi ya watu 3,000. Sasa kuna watu wana uhitaji, kuna watu wamezaliwa hawatembei kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kuna wengine hawasimami. Mtu akaenda akamleta mtoto au akampa wheelchair, afu akamwambia ehe, sema ulishaonana na diwani, diwani alishafika kukusaidia, na aidha labda unakaa huo huo mtaa, labda ukipita unamuungia 10,000 ukipita, kwa sababu hatuna lile fungu la kusema tuna ili fungu waheshimiwa madiwani kwa ajili tu ya watu fulani, ila kwa sababu tumepewa nafasi na ni heshima kubwa na sisi tuna wadau, kwa hiyo tunawaombea. Lakini hizi changamoto leo nikwambie ukweli, hata tukienda pale Muhimbili, tukienda Ilala, tutazikuta hizi changamoto. Lakini pamoja na heshima kubwa iliyonipa Chama cha Mapinduzi na nafasi yangu kubwa, bado tuna taratibu zetu katika hizi hospitali zetu. Ni kweli tunashirikiana vizuri sana, lakini mfumo wa matibabu upo katika mfumo, ili hata serikali kuu iweze kuona hii hospitali ya Zingiziwa inatibu wagonjwa wangapi, kwa hiyo ili hata kuweza kuleta dawa na wahudumu. Hii mifumo unavyoenda, yani kumsajili mtoto ukienda huko, kwa sababu yule kashavuka miaka 5, kwa kuna zile lazima ulipe. Kwa sasa kama mtu kafanya jambo zuri la ibada kama hili, ni jambo la heri, ni amali njema kwake. Sio sasa kutaka kusema kwa sababu kuna kazi kubwa iliyofanyika ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kata Zingiziwa, sasa akatafuta akasema sasa labda na mimi nategemea kuja kugombea, wacha nichukue hii changamoto ndio iwe kama advantage kwangu. Sio nzuri sana.
Okay. Na kwenye bahati nzuri umegusia kwamba pia wako wengine ambao wana changamoto kama hizo. Kwenye ule mpango wa serikali wa zile asilimia ambazo zinatoka kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, kwenye kata yako mmeshughulika nazo kwa kiwango gani?
Yaani ndio maana nikizungumzia Zingiziwa ni mti wenye matunda unapigwa mawe. Mile wanaita Toronto. Katika rekodi inaonyesha katika watu waliopata mikopo ya 10% Ukiacha kata ya Vingunguti, kata ya Zingiziwa inashika namba 2. Tumepata zaidi ya bilioni 1. Kwa maana kuna vikundi vya walemavu wamepewa, kuna vikundi vya mamalishe wamepewa, kuna vijana wamepewa. Changamoto ya hizi pesa sasa hivi ndio maana utaona kuna mfumo. Na hazijatoka tu 2020, zimetoka hata kabla mimi sijawa diwani. Kwa changamoto hizi pesa, baadhi ya watu hawakuwa wazuri, walikuwa wakizichukua na kuzigawana. Lakini kuna vikundi vya walemavu, wana bajaji, wananufaika. Kwa hiyo ukitizama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, naye anaongea kuna vyombo, tuna zaidi ya bilioni 1, lakini ukienda kwenye marejesho tuna milioni 100 na ngapi sana, 9%. Kwa hiyo unakuwa unashindwa, inabidi tuwape elimu. Labda sasa hivi halmashauri itakuja na mfumo mzuri, kwa sababu hii mikopo tunamshukuru Mheshimiwa Rais imerudishwa. Sasa wanakuja kupewaje? Kuna mfumo mzuri wa kuwa na security, kwa sababu kuna muda watu wanaweza kaungana watu watano wakapewa zilela, lengo lao likawa sio zuri. Wanapokuja wakuu wa idara kuja kutembelea vile vikundi, mmoja anasema nimefiwa, mmoja hivi, mmoja hivi, vitu kama hivyo. Lakini binafsi naishukuru sana serikali ya Dr. Samia.